Unaweza ukawa na mawazo mazuri wakati mwingine na unatamani kuyapambania, nikakwambia usije ukafikiri ndo umemaliza, hata kama hilo wazo umepewa na Mungu, lakini ile tu kwamba wewe una kitu ambacho umepewa, kuzimu yote hii inakuja kupambana na kile kitu ambacho wewe umepewa. Kwa hiyo usije ukasema, Mungu, mbona hii biashara ulinisemesha na niliiona kwamba Mungu umenionyesha kabisa nifanye hii biashara, mbona nakutana na vita, mbona nakutana na changamoto? Au ni akili zangu zilinifanya nifanye hii biashara? Au ni akili zangu zilinifanya nikubali kufanya kazi mahali hapa? Lakini jua kwamba chochote chenye kusudi la Mungu kina vita. Na ndio maana nikakwambia hata kwenye familia, kwenye maisha yetu ya kawaida, haya kawaida kabisa. Angalia, kuna mahali watoto wa Mungu ambao wamepambana, wamevuka na wamesaidia watu wengine. Ile tu kwamba huyu mtu amevuka na anawasaidia na wengine, vita inainuka juu yake. Mpaka unajiuliza, kwa nini huyu? Mbona amekuwa msaada kwa wengine? Mbona amewasaidia wengi? Hakupaswa kukutana na hichi kitu. Wewe mwenyewe unaweza ukajitafakari, sikupaswa kukutana na hiki. Mbona nimefanya hiki? Mbona nimejitahidi, nimetoa fungu la 10? Mbona nimetoa shukrani? Mbona nimetoa kwa yatima? Mbona nimewasaidia wajane? Kwa nini na hiki tena kinakuja kupiga kazi yangu? Wapendwa, tuko kwenye mapambano, na wewe uliyelibeba kusudi la Mungu, shetani anakung'atia meno kila inapoitwa leo.